Na so watamuimpeach tu labda.
Kindiki sahii, Kindiki ile kitu tu anafaa kufanya tu ni kumaintain soprano. Chako tu, hana responsibility.
Fire si fire.
Wewe hata unataka Uhuru ali make sure amegonga maziwa zote za Mount Kenya. Zote.
Yeah.
But hakuchange jina. Tuzo ilibaki Tuzo Ilara. Wewe unaenda kwa shop unasema ya Uhuru ni Brookside, sitaki kunywa hiyo. Unaenda kwa Ilara kumbe ni yake.
Ah, hiyo hiyo tu bado the same pocket.
Umetoka umeenda kwa Tuzo ya Ilara ni yake, nimeenda kwa Tuzo ni yake. Umetoka umesema hata sitaki hizi zote, nimeenda kwa wazungu Delamere ni yake.
Yake tena.
Hii handshake ya Gen Z ilikuwa unique because it was the first handshake yenye the dispute was not Raila Amolo Odinga. Every handshake that Raila Amolo Odinga has done was because the dispute was Raila Amolo Odinga.
Yeah.
Then Kenyans never went to the street. How comes wakati Matiang'i alisema ndazima TV na iende digital, Wakenya hawakuenda kwa street? Because to some extent wali agree, na by the way jamaa ametuambia ukweli. Then all of a sudden gradually we adapted. Then tukapata by the way this is a good life. Digital space ndio imezaa TikTok, imezaa nini, imezaa imezaa hata hii podcast.
Yeah, exactly. Thank you, great people. It's your boy Wabs again. We are here to do whatever we do best, just to talk about politics, commentate about the current affairs, leadership and governance, etc. And here you go. Today I have a guest, an esteemed one indeed, Mr. Mark, who actually aspires to be the Bunge la Mwananchi speaker, among other great things that he's doing for this country. So, Mr. Mark, welcome.
Asante.
And this is a great chance. I know we're going to be able to have a great conversation. Feel free, we can talk Kiswahili, unaweza ongea hata Sheng. Yeah, it is not, the space is not limited to only English. Yeah. So recently we've seen the IEBC taming the use of phones in the by-elections. What do you think?
I think fear kubwa ya IEBC ni vile Gen Z walipeana communication kwamba watakuwa na stream results live. Na I think IEBC hawatoi mambo ya use of phones as ati for integrity purposes na kuensure the process ati imeenda na hiyo transparency. But purely IEBC ina counter react because I believe inakuwa influenced by the current regime. Na current regime iko na anxiety na fear kwamba chances are around wataset a precedence that it will be the first government kwenda for only five one term, yenye tunasemanga one term. So for them to counteract, it is just precisely wame influence because ule chairman wa IEBC, there's a lot of questions on how aliattain hiyo seat. So since there's a lot of questions vile aliattain hiyo seat, it means kwamba whoever placed him there, yeye ndo anamcontrol na ana serve an interest. So since ana serve an interest precisely, ata have kureact in the interest of his boss. So Gen Z walipeana caution akasema wata stream results live, na therefore IEBC wakisema wana ban phones kwa coverage live nini during nini ya results, then you can tell kwamba kuna a lot of mischief towards 2027 preparation ya 2027 election when IEBC ikiwa iko hapo kwa picture.
Hizi positions zinakuanga ni kama zinakuanga competitive na mpaka ma vetting zinafanywa na nini. Kumbe hizo vitu zinakuanga tu ni mavipindi tu, ni ma story tu, eh?
To me, I'll say a simple thing. Eh? The people who wenye wanafanyanga hiyo vetting, watu wenye wanafanya hiyo vetting ndio unafaa kuangalia. Hawa watu wenye wanafanya hiyo vetting, nani aliwaweka hapo hiyo, nani aliwachagua wafanye vetting? Because sasa kuna wale wenye, if you remember time yenye IEBC ilikuwa inakuwa being vetted, kuna wenye wale hata aliingia after washafunga. Kuna commissioners wengine, people who wanted to kutafuta hiyo chance ya ucommissioner. There are some of them wenye waliingizwa senye hata interviews zilikuwa zinaenda kuisha. So precisely hata hao watu wenye wanachaguliwanga kuchagua the MPs and whatever, hiyo commission yenye ilikuwa inachagua IEBC hawakuwekwa pale on a very authentic basis. So whoever mwenye aliwaplace hapo aliweka hapo with the purpose that watajaribu wa manipulate the kind of candidates wenye wataingia kwa IEBC, and true to it, wameachieve, because sasa when you look at the commissioners, when you look at the chairman himself, there's a lot of questions yenye unaweza waangalia. So do you think that yenye waliingia pale in a very nini kwa basis ya merit? I don't think so. Waliingia na interest.
Sasa wale watu wenye wako competent kufanya job kaa hizi, wakati vitu zinafanywa fanywa hivi nyuma Attend hivi. Si ina discourage wase, hata mtu hata huwezi taka nao kupeana pepa zako because definitely mtu mwenye anajua fulani atapata job.
Obviously, to me, one thing I've learned about this country ni kitu simple, eh? Any political process inakuwa na interest and any political process itakuwa na biasness. Hakunanga impartiality. So the fact that hakuna impartiality, it means kwamba the process will be to some extent manipulated to achieve a certain goal. So me on certain strings ndio penye. The only place yenye unaweza survive, and though it is a political platform, ni kuvie for hizi elective seats, either MCA, MP. Huko naye problem ni wameiweka expensive, so kama hauna pesa, then again ndio shida. But all these other places yenye kuna appointment, ah, my friend, hapo wenyewe kama hujui kupull strings hautaingia virahisi. Haikuangi purely merit, haikuangi purely merit.
So hizo ni perception tu, anajaribu tu yani kuwe tu public perception that maybe this is actually based on merit ama
You see, politics ni perception. Politics is purely perception. You need to change how people see things and you sell a narrative. Ndo William Ruto ashinde 2022, aliuza narrative ya Bottom up.
Bottom up.
Sahii ameactualize, no? Baba akaambia watu ati atawapatia 6000. Ameipeana kweli? Ukiangalia hiyo 6000, okay, hajashika power, but me, I tend to not to believe kwamba angeingia hiyo 6000 ingekuwa actualized. He's already the late, may his soul rest in peace, but he was also a politician, Which at the end of the day, both of them, regardless whether you are good or bad, politics wanasemanga the end justifies the means.
A politician, yeah.
So you use all means to achieve. So at the end of the day, if kama kuuza kipindi ndo itakufanya upate kiti, ni sawa. But now problem yao ni ati hata akishachukua kiti, once they have attained that seat, bado wanaendeleza hiyo kipindi to a point at the cost and the expense ya wananchi. So that's where the problem comes in. Hapo ndo place problem inaingililia.
These people actually compromised at the point of appointment. They already compromised. And the intention as to why the executive probably or any other person would want to compromise them is so that they're able to do their will. Wafanye venye wanataka, si ndio? Sasa tuseme is it that they normally do take an oath ama nini? Then huwezi ingia tu pale uone hata watu venye mambo inaenda na you're able to just decide to just do the right thing, ama you've taken an oath to the extent that kwende kwende venye kutaenda kwende?
You see, danger ya politics ni ati inakuanga na a lot of dynamics. Politics is not a one way road. It's not that a place unaweza ati vile unaisemanga naenda town, unajua town ni direction moja. Politics iko na dynamics mob. Kuna ule mtu mwenye ako biashara, kuna ule mtu mwenye ako apart from biashara, mwenye yenyewe to be sincere anataka hiyo kiti for his own, anatafuta utajiri, na kuna ule mtu mwenye amepata utajiri, amepata nini, kitu imebaki tu ni relevance, anatafuta tu self, akona ile self actualization. Na pia characters ni nyingi. Kuna those who are extremely selfish na wako na resources. So at the end of the day, mi ile kitu mi ndasema ni kupata mtu mwenye anaweza balance all these things, balance all these dynamics ni ngumu. Kuingia tu, Raila Amolo Odinga is the only man mwenye at least alijaribu for 20 good years. You can imagine a man, mtu mmoja ame maintain consistency for 20 good years, apart from tu hii ya mwisho yenye nilidisagree na yeye wakati Gen Z maandamano alitoka. I don't have an issue yeye kwenda kusalimiana na William, the president William Ruto, for stability, but I have an issue kwamba even after kumsalimia hakumwambia ukweli.
Yeah, hata mimi aliniudhi mbaya.
Unajua, there's nothing wrong kwamba umeokoa nchi. Okay, true, he's a statesman, but now problem ni hii, hata ukimsalimia, then tell him the truth. Sasa hapo ndo place yenyewe ukiangalia alipeana experts watu kama kina John Mbadi, Wandayi. Hey, are they adding any value? Saa hii vile kulikuwa na issue complaints, hakuna, they're not adding any value. So to me, kupata msee mwenye anaweza manage all these dynamics, ati msee mwenye anaweza ingia na manage, ni ngumu. So wengi wao huwa wako absorbed by the system, and you know the system is very dangerous. System can turn a good man na aturn kuwa very wicked man.
So let's say for example hiyo time yenye baba alikam kusave Ruto kwa hiyo during the Gen Z protest.
Very true kwamba for the first time Kenyans walikuwa wamedisagree with the government all with unity. Ukiangalia all the counties, nearly at least over 30 counties, wote walikuwa kwa streets, na unajua hiyo ni anarchy hapo ili tuko tunaenda into wanaitwangaje, hakuna gava, hapakuwa na sheria.
Probably tungeenda into a place where constitution inakuwa suspended na tuko under martial law, military ingechukua, to be sincere.
Then what's bad?
The worst would have been kwamba when the military takes, you see, military are also people. Who told you that military are not human beings? They are human beings. And chances are also kwa military utapata, in as much as wanasemanga kuna discipline, kuna sheria, kuna nini, but musema an opportunity, when an opportunity comes, sometimes even the good man pia anakuanga tempted to do the wrong things, because utapata chances are ndio military inakuanga ina behave kukuwa apolitical, watu wenye hawako inclined to any kind of political interest, impartial kabisa.
Impartial,
But at the end of the day utapata ni sababu sheria iko na government na constitution, vitu zina run normal. But when things are not running normal na wameenda, imesuspendiwa because you need to understand our politicians, they have very great resources.
They imesuspendiwa, the constitution has been suspended, yeah.
Most of these politicians wako na do. So ikifika place yenye constitution imekuwa suspended na mko na politicians who are billionaire, kumwagia hata nini military commanders do, wawaambie pulini string towards a certain direction, utapata watu wa Kikuyu wataenda upande wa Kikuyu, Mjaluo ataenda upande ya Mjaluo, Mluhya, and you see that is where the country inaenda kuwa kama Sudan ama Somalia. So to me the worst would have been if Raila would have never greeted William Ruto, then chances are tungekuwa tumeingia into a land where place yenye space yenye hakuna sheria.
But what about if at all, eh? Now, because the pressure was too much and Ruto aliextend mkono akaenda kutafuta Raila. Raila angekataa, unafikiri angebaki bado kwa hiyo kiti akingoja military ikam take over? Si angeamua maybe ku hand over power or something?
Actually it is alleged kwamba William Ruto ndo akimbilie Raila hiyo time yenye tu Gen Z waliingia parliament. It is actually alleged kwamba William Ruto alikuwa ashakubali, by the way, hii power imeenda. Alikuwa ameshakubali na actually alikuwa anatafuta nini, support from outside the country. I understand kwamba from Uganda, though officially that is not something that has been communicated, but unajua in politics rumors are true. And the truth can also be rumors. So at the end of the day, mimi husema when William Ruto akaenda ku address the nation hiyo jioni akisema ati this was a coup, an attempted coup.
Attempted coup, yeah.
He knew what he was talking about. By the way, it was an attempted coup. The president was going away home. And to me, I'd rather have, to some extent, the worst of, unajua so wengi wata disagree. I'd rather have William Ruto as the president rather than having the military na tuishi kama Sudan and Somalia. Right now, Kenyans have never experienced that. Unaona ile wakati yenye Uhuru alikuwa anatuweka ati tumekuwa land nini, tumekuwa locked because of corona. Na hiyo ilikuwa ugonjwa ndio ilifanya Wakenya walikuwa wanaishi ni kaa yani unafeel uko kwa cage. Umekuwa kwa kaka fulani huwezi toka. You can imagine sasa hii ni military tumekaa hivi ikakaa Congo. Kidogo umesikia bomu imerushwa, marisasi. And the way Kenyans tumezoeanga kumove freely. So to me nasema William Ruto compared to the military, I'd rather have William Ruto. But now when in a democratic space, William Ruto is the worst president.
So as in, let's say, for example, this martial law thing, is it that it has a limit, or the moment the military takes over, then the military takes over, there is no civilian rule that is coming anytime soon again?
You see,
How does that space look like?
Ujuangi place yenye anarchy inaweza fikisha nchi. Nitakupatia good example. When Libya walikuwa wanasema, no, Libya walikuwa wanasema ati they need democracy rather than good life. You need to understand who Gaddafi was in Libya. Gaddafi alikuwa ameensure kwamba kuna free education, health ilikuwa very efficient, kulikuwa na enough food security, kulikuwa na job and unemployment rate under Gaddafi was very low. Unaona?
Yeah, sure, that is true.
Walikuwa na a lot of resources. Actually, young people walikuwa wanapata access to credit in all aspects.
Unemployment benefits.
The only thing yenye Gaddafi alikuwa amefunga ilikuwa ni hiyo democracy. Watu wangeweza ongea Freely.
Freely.
Hiyo ndio walikuwa wamefunga. Then kuna mtu akachocha, people say it is the West, and I agree to some extent, because Gaddafi to some extent vitu zenye alikuwa na bonga as a president zilikuwa zina anger the West by then. So to me wakakuja wakachocha wa Libya wakawaambia, by the choose democracy na mkiona hizi vitu mpate chance ya kuongeanga freely. My friend, they chose it and they decided to remove nini Gaddafi from the presidency. What happened? Mpaka saa hii, nearly over 10 good years, Libya ijawahi rudi. And you see that is a state of anarchy where a government haiko, sababu after walitoa Gaddafi, kila mtu akapull strings upande yake, na US ni kama the West waliamua Libya will never come back.
So to me I would say when the military takes over, you never know where any anarchy can take you. Na tunaweza enda to an extent where kurudi nyuma itakuwa ngumu.
Okay, so you think that maybe a civilian rule, even if you're having a very bad president, that's better.
A civilian rule inaweza kuwa ni ngumu kurudi because number one, sisi si kama nini, we are not like Libya where it is only one religion. Unajua, by the one advantage about hizi nchi zingine ni kwamba utapata there's only one language and number two, wako na only one religion. Unaona? So of which ni easier, kuna that common demeanor yenye inawa control, yenye inawafanya wana relate. Bana Kenya bana, tuko na over 42 tribes. So over 42 tribes, what do you expect? 42 tribes, ati kila mtu ati utukontroliwe na upande moja. Military, chances are utapata wanaweza enda tribal.
So we know very well that maybe being that we are a center of the United Nations here, and from whatever tunaona from the 2007 when kulikuwa na anarchy kidogo tu hivi, maybe kuna venye the rule of law has been threatened, we saw the international community come so quick to ensure that the normalcy is restored. What do you think could have been different this time? So they just could have looked for somebody actually come and mediate now between the young people who are giving out their legitimate outcry and maybe the government that seems not to be listening at all.
You need to understand one thing. Hiyo time yenye kulikuwa na conflict ya post election, the advantage was the movement, both sides zilikuwa na leadership. Kulikuwa na faction yenye ilikuwa na control na Kibaki na kulikuwa na faction yenye na control na Raila Amolo Odinga. That was the advantage. So it was easier, badala uende wananchi, unaendea viongozi, unawaleta pamoja in a seat and then they agree. So at least when the handshake happened, then Kenya ikastabilize. The West, they knew huu ni Raila na huu ni Kibaki ndo wako na conflict. Na waliwaita kwa meza through whichever means they use, either if it was intimidation or persuasion, but eventually they agreed on something.
Most likely intimidation.
Ehe. But now let me ask you a question. You're dealing with the system, a people, nini, a movement that even you do not know the leader. Wewe unasikia tu watu wanaongea kwa mtandao, kesho ni maandamano, na watu wanatokea, by the way. So wewe ulisikia leaderless, partyless, tribeless, everything less. So at the end of the day, which means even in terms of peace, wangekuwa peaceless. So pangekuwa na extension ingine yenye by the way, West pale hakuna unge intimidate wasee ati wakamwa nini wakuje ati oh, ati nini nini ufanye handshake, utafanya handshake. Unajua Kenya youths wako around 75%. So which means kwa population ya 50 million, youths wako around nearly 30 million.
Almost 30 million.
Fairly. So 30 million, useme tu at least hata 60% ya 30 million, probably maybe around 20 million, ama not even 20, maybe hata tuseme 16 ama 17, because Kenyans wale wasee wako unemployed ni around 16 million. So you can imagine 16 million Kenyans, all of them young people, wameingia kwa street na wako kwa barabara na hakuna kiongozi au wana communicate tu na mtandao. Then you want to tell ati unataka kuforce the West kusubdue our young people ati you have a conversation na Ruto. It would have never happened. And to me, Raila Amolo Odinga has always been a blessing in disguise because enyewe kusema ukweli, we'd rather have a country rather than lack a country na tunalia. You'd rather have that country yenye iko ndio opportunities ziko scarce, but unajua yenyewe pia tunasemanga imani husaidia. So at the end of the day utasurvive, uone kesho na utafika mahali mlango ifunguke na utoke. But you can imagine we ni Somalia, you're not looking for employment, you're looking for a place where you can be safe. Daily unasikia risasi. Unajua mi by the way pia na example, wale watu wenye walipitia genocide ya Rwanda, what were they experiencing and what were they seeing? I've ever tried to have a conversation na watu wa Burundi na Rwanda pale tu wakiuza makahawa, wengi wao wakitembea wakiuza kahawa, and you inquire from them ni nini hiyo nchi yenyu wakati waje, and they can tell you actually by the war si kitu mzuri. So to me, I will not lie to you, even as much as ndio tulidisagree na Raila Amolo Odinga, but if he had never greeted William Ruto, hii nchi sahii kila mtu angekuwa mbio we juu juu, hata wale wenye wanaishi Karen, to be sincere, hawako safe. Despite the fact that wataishi Karen, hata hao politicians hawangekuwa safe because sasa nchi haina sheria.
We angalia Nepal. Nepal wakati waliamua wanatoa gava au viongozi, president wao ama whoever their leader was, walienda mpaka into the most palatial homes na wanaingia ndani na wanawatoa. Juu hakuna mtu atakuprotect, hiyo security haiko.
Hakuna rule of law
So to me, you'd rather have at least a rule of law and mu have tu wazimu kama William Ruto rather than nini, lacking law, because sasa now you're not thinking about employment, you're not thinking about ati utapata wapi good infrastructure or nini. The argument is how will you live to see tomorrow, na whether you have money or you don't have money. Ule mwenye ako na do hasaidiki, wewe mwenye huna do hausaidiki. You only have one common thing: muishi muone kesho, na hiyo kuishi uone kesho, hujui risasi itakupata wapi. So I'd rather have a stable country. And to me, by the way, hiyo handshake iliyokuwa, where we disagree ni after the handshake, what was next?
Yeah, sure. Because after the handshake tuli expect baba pia asiende tena kama ameenda tena amelean tena side ya the same injustices yenye ilikuwa na hit wase, because I think most of the people I know and some of my friends to whom I've spoken to wananiambianga huyu jamaa alienda akaagree na hawa wase watu deduct sijui masHA na housing levy, yet they know very well that the economy can just be stimulated and we build our own houses. Na NHIF maybe SHA, in their view wanaona ni kama hiyo NHIF ina work, ilikuwa ina work better kushinda hiyo SHA, na baba akanyamaza tu akuongea.
You see, problem yenye iko ni hii, baba ni kama when you do so many wrong things na uone hakunanga repercussion, inafikanga sasa the wrong things become your normal. Baba amezoea kufanya handshake in every dispute ya election. So hata hii, and you see, mimi muambia wase the first actually hii handshake ya Gen Z ilikuwa unique because it was the first handshake yenye the dispute was not Raila Amolo Odinga. Every handshake that Raila Amolo Odinga has done was because the dispute was Raila Amolo Odinga. Alikuwa anasema kwa aggrieved amenyang'anywa election. But the handshake ya Gen Z haikuwa ati amenyang'anywa election. It was an economical war. It was an economical dispute because of wrong policies zenye William Ruto alikuwa ameweka. And those wrong policies, it was because purely William Ruto was being warned. Actually, he was being forewarned kwamba by the way, the direction you're heading is very wrong. But did he listen? No. Alikuwanga extremely and consistently defiant. And to a point where sasa watu wakasema, okay, ni sawa. Sasa juu tusikii, the only way utasikia ni kwa street. And by the way, actually it worked because in finance bill, despite the fact that nilisikia Kimani Ichung'wah akibrag ati hata kama mlienda maandamano, baadaye tulikuja kuzipitisha bit by bit, but on that day William Ruto ali understand the power of the people. Ali understand that when people have a desire and have a focus on one thing, wanaweza unite na wa agree na wa deal na gava in a way that hata yeye mwenyewe hakuwa imani. Actually, William Ruto is the first president ku experience such kind of anarchy. Au wengine, mapresident wengine, the worst waliwaisikia ni when a politician ndo anachocha wase. Hiyo iko a politician na hata walitoka tu Ilikuwa tu organically because it was purely kila mtu alikuwa analia, yenyewe hii uchumi huu jamaa anatuumiza.
Ilikuwa people driven, eh?
So watu walitolewa kwa mahao juu ya hasira ya decision yenye, but actually the motivating factor was the wrong decisions by William Ruto, the president.
Na hata wale wenye hata hawakuwa kwa hiyo maandamano walikuwa nao in spirit, because I can remember some people in the offices walikuwa wana support kabisa, wanasema tu, "Ah, yeah, these people actually representing our voice."
Wakatoka. And you need to understand one thing. For the first time, me by the way, wakati yoyote maandamano yonga ina happen, hautaiona the middle class and the upper class.
And they've been a let down. I think those are the youths.
Hao ndio
Akina wewe.
Hakuna. Sisi wanga tunaandamana kwa mtandao.
Oh, Umeangusha hii nchi sana bwana.
Si wanga tunaandamana kwa mtandao. And by the way, let me not lie to you. The bourgeoisies, wanaitwanga mabourgeoisies. Say huanga na ka comfort ingine that by the way, atika comfort ingine ati acha mafala waandamane, then sisi tukaange huku, si hatuna.
baadaye.
But for the first time unaona msee anatoka ubabini anakuja, and hiyo ndo maandamano ya kwanza kuona wase wanaandamana na wanachukua selfie.
Na ka iPhone. Bana, na iPhone bana,
Mtu anaandamana anachukua selfie na hata actually wanashare conversation na karao, wanashare maji until sasa the last day ndio waingie parliament, ndio ilifika to the extreme juu kulikuwa na hiyo provocation where guys were being shot at na lives zikaanza kupotea. So hapo ndo place yenye anger ilienda overboard, wase wakaamua kuingia parliament. But in real sense the government had walisikia yenyewe kusema kweli the will of the people wenyewe huwezi zuia.
Wali feel the power of the people.
And 2027 Ni election yenye chances are inaweza enda the same way.
There's a government for the people.
Panaweza kuwa na protest vote because yenyewe people are asking, the regime haisolve issue ya education. Kuna mtu mwenye alikuwa na joke somewhere, nimepatana na yeye akaniambia, by the way, a simple thing kwamba in the next like 10 good years, generation yenye saa hii inahandliwa na CBC ama CBE, in the next 10 years wakiwa adults wamefika place ya kuchukua ID, it will be the most wani watakuwa ni generation nyingine wata struggle sana kufit into the employment bracket ama watafeel tu in anywhere in the market where base ya kutafuta opportunities, because ni watu wenye in terms of capacity building intellectually, hiyo CBE haijawapatia foundation poa. So unless upate mzazi alimpeleka ina school yenye, na unajua si wote, so hapo ndo place yenye again CBC, CBE haifunction. Walimu hata wajua wanafundisha nini. Then again imekuwa very expensive, wale watu wenye ni modest waezi afford. So that's where anger comes in, mbona hii regime haisolve, unaona? Na msee ako ready kutumia pesa in the wrong priorities. Mtu anachukua do anaenda kusort kipindi ya UDA State House, kwenda kulipa handouts. Unaenda kulipa handout State House na yet badala uitishe crisis meeting ya education kwamba by the way, ni nini happen in education, how come 700,000 students hawaendi shule? Na kuna PS na kuna CS, they're not even bothered. Media ndo zinamulika hizi issues to a point yenye ndo wamefeel aibu, but had they not talked about it, president ange react, unaona? Our health sector iko so dilapidated. Unasikia Kenyatta National, manze, the best referral hospital
In East and Central Africa.
Ina struggle kupata madawa na kubuyia chakula, ni kubuyia chakula nini, patients chakula. You can imagine.
Maybe money has been squandered or something.
Obviously it has been squandered because kulitokea nayo squander nini.
Lakini hata mtu mwenye anasquander pesa kaa hiyo bana, huyu jamaa roho inakaje? Oh, hiyo ni roho black.
But you see, hiyo ndio problem yenye tumenormalize wizi by politicians. And kuna mtu mwenye, yani corruption imefika place, yeah, it is our new normal. Ushasikia ile new world order kwamba wenyewe ukiingia into a public office, if kama hakuna ka aspect ya corruption yenye hujafanya, then wewe yenyewe kusema ukweli wewe ni fala. Na by the way, that is the danger mpaka to some extent pia on the other side mtu mwenyewe blame pia wananchi. I tend to agree kidogo when it comes to the issue of corruption. Why? Because wewe unaweza imagine, kuna msemo alishare joke kwamba imagine if you are elected as a governor today na uende 10 good years because of good performance, then one day umemaliza hiyo, after 10 good years umemaliza ukuwa governor, si hiyo ni two term umeenda yote, term yako mzima umemaliza, then one day mtu apatane na wewe kwa macho unalipa fare, unajua Wakenya watakucheka badala ya kucelebrate.
Yeah, we have a form of disapproving such kind of good morals.
Hey,
Mashindo, you had an opportunity bana to take a fortune, alafu unakuja hapa kufinyana na sisi hapa.
And you see, and you see, that's why the mentality comes on board. Wananchi wenyewe wana expect, by the way, ukiwa governor lazima uibe. Wana expect ukue more extravagant, a certain aspect of opulence, unatembea na gari nzito, juu wewe ulikuwa former governor. Then wanakuja na complain, nao watu wanatuibia. Sasa una complain na wewe ndio umempatia hiyo mindset, umempatia hiyo expectation that siku ile utampata kwa barabara na kwambia nisaidie na fare, unamtusi, wewe ulikuwa governor 10 good years, ulifanya nini ya maana? Na yeye tu ni mtu mwenye wenyewe kusema kweli alienda pale by goodwill na akakutengeneza infrastructure. I will not vote for
Which you even benefited from.
Mpaka hata uko na barabara mzuri because of his own decisions na hajakuibia mali, but you still disregard him. I have total respect and I really admire David Maraga, but mimi sitampigia kura hata akisimama because I don't believe I agree And purely you see he's an administrator, but you see, mi husemanga presidency pia inataka an entrepreneur, mtu mwenye anaweza tumia, anaweza get resources na create opportunities na hizo resources.
David Maraga is not a politician. Yule ni administrator.
David Maraga is only, he's good as an administrator, as you have said, na ni mpoa pia upande ya activist, because being a judge, interpretation ya law inakuanga ni una protect the most vulnerable.
Me, I think hata hapa kwa activism bado zi. You see now kwa nini kwa judiciary word yenye amesema ni law wa kila mtu atafuata. Unaona?
And of which,
Lakini sasa huku nje hana voice. Hiyo voice na hata pia hiyo presence huku nje.
Thank you. So to me, I would have preferred David Maraga act as an elder huku nje.
Bana noma.
And you see, apeane guidance.
Bas, exactly.
Unaona vile ama pastor, actually David Maraga vile sahii alikuanga member wa church ya SDA, angebaki as an elder na akuanga achukue position kubwa in SDA, apeananga direction. Vile ama I think ni mapastor ama ni mabishop wa Catholic, ama priest wa Catholic. Kuna mmoja huwa Central, sijui jina yake actually nimesahau. Yubonga poa sana na anapeananga direct. When you become the voice of reason in a society, place yenye government ina mess, then people listen to you.
Hapo ndo place David Maraga angefit, but being a politician si place yake, and hapo ndo place yenye si wanga na kuanga na shida na some of our leaders. Umeanza vipoa but kumalizia ni shida. Wanaanzanga vizuri but kumalizia ni shida.
But I think unacheki venye alinullify hii election, alafu siku moja akaenda summit fulani Tanzania, akaona hiyo venye wasee wanamwalika. I think that one translated to him that now people love him so much that they can escalate him to presidency.
Na hapo ndo place again also, hapo ndo place musemanga most of our leaders utapata kwa hiyo space ya doing good, do they do good because kuna hiyo conviction ya by the I'm a patriot, ama do they do good because kuna hiyo una expect applaud, unapata hiyo kusifiwa?
Most of the time inakuwa ni kama comedians who you are expecting the applaud, eh?
And you see when that comes on board, and when that thing comes on board, then greed ina come on board, ati unataka hiyo position, watu wani celebrate, lazima nikule. Because mi ndauliza David Maraga, when you nullified, was it out of conviction? You are more of a patriot by then, because at the end of the day, when this country even is destroyed, hata hao majaji watakuwa na space, watakuwa na rule wanapeana nani?
Absolutely, yeah. They don't operate in a vacuum, yeah.
Unaona? So wewe umeenda Tanzania na kulikuwa na pastor mwingine, kulikuwa na bishop mwingine alisimamanga election huko nyuma, akaita Pius Mwiru. Yeye alikuwa anasimama anahubiria watu kwa kiwanja Uhuru Park. Akisimama akiona watu wana worship Mungu, yeye asiulize ni kura.
Anaona group, anaona crowd bana. Na nuru gizani.
Sasa anaenda kupigia yeye, ameshajua wenyewe hizi ni kura. And you see, that is the danger.
Hata mimi nilikuwa nampenda mbaya.
Hiyo ndio problem. You see, sasa wewe tukiwa watu wetu kuna yao jamaa, unaonanga tu kwa TV yenyewe wase wameenda, wewe unaonanga huyu jamaa manzee jo amepreach.
Si Bwana Yesu amefungua.
Amedance Uhuru Park. By the way, the only person, unajua kwa maGen Z wenye wamekaa maybe probably huku nyuma nyuma, wengi wao hawata realize kwamba that kulikuwa na time yenye kuna mtu mwenye angejaza Uhuru Park individually, but si for a political reason, but purely because of a religious reason.
Bana. Yeah, but the
Umse alikuwa Pastor Pius Muiru, alikuwa na preach bazee wasi wanajaa. But now interestingly ni huyu jamaa, by the way, aliassume kwamba church ndio kura. Sasa wakati alienda kusimama now that is the David Maraga. David Maraga should have understood that you making the right decision, it is a patriotic, first it is a patriotic decision.
Yeah, we don't have to pay you back by electing you for a political
And you see, it is your country, that is your pride. Umeenda umesoma, you're giving back to your society. Actually, leadership is purely based on serving. You need to become a servant leader. And in Kenya, most of these politicians are not servant leaders. Ukienda nchi kama China, me I really admire how policies za Communism Party, hiyo the major party in China yufanya. Na hiyo ndio imewasaidia wameprogress mpaka sasa. Do you know one thing? Ati ndio wewe ukae kwa presidency, ukaribie tu hiyo position ya kuwa minister ama nini in China, wanakwambianga uko umepractice policies za hiyo chama for 20 good years kwa grassroots kabla hujaingia kwa hiyo position ya community work.
Community work.
Wanaweza test kuna track record yako ya community work for 20 good years. Then after 20 good years wanasema, by the way, this one fits to become now a minister or a president.
But then Obama also was a community organizer by the way.
Unaona sasa? And you see, hiyo kitu ime entrench ama ime make sure ime rubber stamp hiyo aspect ya kuwa a patriot to your own country. You need to au washaelewa kwamba the moment I'm given a chance to lead, the first thing I need to do is to protect the people. And I protect the people, you're protecting the country. It is not purely for selfish interest, and that's where the problem comes in. Wase wengi in Kenya unakwanga ukishapata leadership, nishaomoka. Wewe unapiga tu hesabu wenyewe.
Hey, by the way. Hata si wewe peke yake, familia. Una make generational wealth.
Umepiga tu wenyewe sasa wewe umemoka, yaani unatengeneza generational wealth na machozi ya watu.
Bana.
Machozi ya watu unatengeneza generational wealth. Kenya, by the way, kuna msemaji alikuwa na joke kwamba alikuwa anasema kwamba in Kenya people go to school to study medicine, to study law, to study all these professional careers, eh?
Law.
Then ukishamaliza una realize, hii kitu you study, the most paying job ni politics. Exit from that hiyo kupursue practice ya whatever they learned na wanaenda kupractice kuingia kwa politics.
Yeah, by the way,
Cause wameona, manze, ile ndio yenye inapatikana huko, you're making a kill. Unapata politician ana hata maybe three times yenye daktari mwenye ana deal na ugonjwa wa cancer, ana deal to the most critical disease. Huyu daktari ana solve issues zenye they are very pertinent kwa common mwananchi. Mse ana earn peanuts, but politician You can
300K. Jamaa ana 300K alafu politician bana Bana.
Na politician ana earn 1M.
Na huyu ni MCA.
Politician anaweza achieve kuwa na magari, anaweza gari karibu nne zote ni unasikianga zile magerman machine, ni magazla.
Alafu unajua kuna zile ma grants za kununua sijui nyumba, sijui nini.
And you see, that's where the problem comes in. So, to me politics imekuwa the most, and you see kuna mtu mwenye alisema when you realize Actually in Africa, Africa is the only country where the most paying job ni politics.
Yeah, so the terms and conditions as well. The most paying job, eh?
Ukienda abroad where progressive countries are there, in the first world, politicians wanatembeanga kwa street na wananchi wanawapita.
Hey, bana, private sector, man.
Kuna nchi, sijui ni Sweden ama in where, hapa Europe, president Ana ride baiskeli kwenda State House na wanapitana na traffic jam na wananchi.
It's Norway, in fact, eh? That's Sweden.
Na wananchi wanamwangalia.
Even Croatia, Even Croatia.
You can imagine, wananchi wanamwangalia wanasema, "Hey, by the way ni rais wetu," na hata they are not bothered because to them he's a servant, he's our servant. And
But you see, also the reason as why you need a very, very tight security is because most of the time you are passing policies that are affecting people directly, and now the same people become your enemy.
You see-
Now then you need people to protect
No, you don't need it. Hiyo ndio
But you see, if at all you're offering the policies that does not conflict with the public interest, why do you need security?
Let me tell you one thing. You see, hiyo ndio kitu yenye nasemanga, hiyo mentality ndio a third world kind mindset ya mentality. Hiyo ndio African mindset. Unaona kitu umeongea kwamba you need security. Why do you need to be protected from your people? Why? Wewe niambie, ati ukiingia kwa hao, unaona ukiwa watoi, kuna kiti ingine ulikuwa unajongania mzae.
Ah, hiyo ni ya buda hiyo.
Ati ni ile ile ya mzae. So hata besti yako akiingianga unajuanga hata akiingia juu kiti ni gani ameenda amekuwa na buda yuko, lakini unaona, usikalie hiyo kiti.
Ah, hiyo hapo, Yani presence yake tu.
Presence ya the moment you're a leader and your people fear you, then chances are you're doing a wrong thing. And actually parenting ya saa hii ndio ina shape even leadership ya society. If wewe watoi waezi come kwako wakae na wewe wabonge, then inamaanisha at the end of the day kuna kitu ufanye right.
Uko tyrant.
Same way in leadership. Leadership is like parenting. You are leading a society. You are making decisions on behalf of 50 million Kenyans. Hao ndo watoto wako. One wrong decision umemess a whole future, a whole generation. Then hao wasi wanafaa kuwa close to you. Then ukimake decisions, to whose strengths are you making decisions for? So kama umake decisions kuserve wananchi, unafanya nini hapo? Then ondokea. That's why you don't need, and that's why in Europe most likely, kwanza hizi nchi zingine utapata mapresident wakwangi highly protected. We niulize, wakati huu kulikuwa na huyu prime minister wa Britain mwenye wakati wa corona aliambiwa wasee waende quarantine, yeye akaenda sherehe na ikapatikana alikuwa hiyo sijui Gordon Brown ama something. Alipatikana ako sherehe, sherehe, yeye ndo ameenda sherehe akakuwa na akaresign, to be sincere. Yani kitu we imagine a whole prime minister ameresign sababu aliambiwa wasee wakuwe quarantine na yeye akakosa kuwa.
They have a form of disapproval.
Kenya, 11 billion, 11 billion ya health,
Yeah, he never led by example. Can't be traced. He's not accounted for.
Education 700,000. President bado amekaa ngumu.
No, even the person in charge of that himself, anatafuta tu narrative.
1000 Kenyans youth wamepatikana wameenda Russia wanadedi. President amekaa ngumu. Unaona, by the way, so to me problem yetu tuko nayo ni mindset ya Waafrika ni very retrogressive. To them wana believe kwamba being a leader you are a god. And you see, to me I always believe the standard as a human being, because we are all mortal beings, eh?
Idol become an idol.
So at the end of the day you are just given a chance. It's only that all of us cannot become presidents. You have been given a chance to sit in that space and serve. Now the danger about it is the mentality, and hiyo ndio kitu huwanga na rebuke. Most of our leaders wako na scarcity mentality na wako na slavery mentality. You believe kwamba nikishapata sasa ni kukula, na unakula, utakula mpaka when? You're already a billionaire, utakula mpaka when? You're always greedy.
Bana.
Kidogo tena slavery mentality, ati people need to worship you. For what purpose? Na utadedi kama hao.
Bana.
So to me hapo ndo problem yenye nasema leaders wetu ni watu ovyo tu, very useless people most of them. Ni hali ukipata wale a few watu kama kina Ndindi Nyoro. And by the way, look at Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro akienda Kiharu atembeangi na convoy, ni kagari tu kamoja juu anajua ana serve na wasi wakimuona humkimbilia. Mtu kama ni is the best example. Irungu Kang'ata, governor wa Murang'a, best example. Ukikuja upate watu kama kina Kivutha Kibwana wenye alisaidia Makueni, very good examples. Unaona, people who are progressive, people who are innovative in with leadership.
People centered.
So to me leadership yetu, as long as haiko people centered, then you need a lot of security. William Ruto inabidi atembee na convoy ya magari kama 100. Jua Gen Z itatokea saa ngapi? Imeambia one time na kidogo kachange, usikie ni maandamano.
Bana.
Ajui, unaona? So kuna time yenye baada ya hiyo time yenye Gen Z walitulia kidogo, ma MPs hata wako wanatembea na siren because hujui Wakenya watakuamuliaje.
Bana.
Ilikuwa imefika ni area ya kupiga viboko.
Unatokeleza hivi kwa traffic.
Anytime unaweza tokea kwa traffic umechapa siren, ndio huyu.
Ndio huyo bana. Huyu ndio alipitisha.
MPs walikuwa wanashindwa, MPs walikuwa wanashindwa utaadress haya juu yenye anga iko all over until again we went back to the default setting.
Sasa watu wakarudi back to default setting. And to me 2027, I need that desire, hiyo desire inafaa kukua, not to go to maandamano or violence, but by the way, we need better policies.
Bana, kulikuwa na rage. The enthusiasm, yani.
And to me, let me tell you one thing. I've learned one thing. If mimi, let's say today I was given a chance to become the president, the easiest way to protect myself from the anger of the people ni to create institutions. Let the institutions work. You don't need to be ufai kuwa wewe ndio the center man of everything.
Independently.
We see problem ya William Ruto, ana micromanage vitu. But
Haja devolve it completely, haja accept devolution iko na
and you see, you need to delegate responsibility. Kazi ya president ni oversight. Wewe unaulizanga tu department gani ina perform, unaona wapatia target. Unaonanga maybe hata in the corporate world unapatanga department fulani. Kwanza mimi nilikuwa, I'm a salesman by profession.
Oh, okay.
Nimesomea. So ulikuwa unapata umepatiwa target yako, unaambiwa, by the way ni aje, we mbona numbers haziingi?
Namba zako hazikuji.
Unaona manager yuko hapo, but yeye anakuambianga your numbers will tell you, numbers ndio zitakusell towards the end of the month. Yeye kazi yake anakuja analeta numbers, where are they? Unaona, so at the end of the day utapata urealize ile tu target umepatiwa ndio mbio ndio utakimbia, hata manager yuko. Same way William Ruto kazi yake ni oversight. Patia minister, si una understand manifesto, tumesha promise wananchi within one year hii project inafaa kuwa imeisha ama hii ndio inafaa kuwa achieved. Wewe usikue hapo, ondokea. And that's why I am hata by the way, let me tell you, mimi husema a simple thing, gava inakuanga always with money.
Enda katafuta do huko nje kwanza, by the way, inakuanga ni enda katafute do yako.
Kwanza gava ya Kenya kuna pesa nyingi sana.
Yeah, tuna lose 2 billion a day.
Kitu tu iko ni management. So kila mtu mimi nilikuwa nafanya simple, education nimekupatia 700 billion. Within one year nionyeshe 700 billion umefanya nini, na hata usimuulize. Wewe unaongoja the following end nini, financial year ikiisha. Hiyo financial year ikiisha, hiyo time yenye mnaenda kureconcile sasa, kila mtu anapeana report, naambia, "Okay sir, I give you 700 billion shillings, ulifanyia nini? Ulifanyia nini kazi?" If he does not prove, na hapo ndio inaitwanga performance contract. Hata ukienda mbele ya Kenya useme na dismiss huyu mtu juu haja perform, Wakenya watakwambia hata wewe, hata sasa unaona hivi vile anasema hata wa extend term, Wakenya wenyewe ndio wata extend term, watasema wenyewe huyu jamaa anasubordinate.
Two term, in fact sisi wote tutakuwa ni two term.
Tutakuwa nasema two term, lakini sasa you are a president, your ministers themselves, they are very incompetent. Wewe una imagine Duale anaulizwa swali za about health ameshindwa. Opiyo Wandayi juzi ameenda sijui mpaka kwa Yvonne Okwara anaulizwa maswali ati
Ajua the quality of oil. Anasema this is quality oil.
wewe acha quality ya oil, aliulizwa tu a simple thing.
Kwanza alianza ati this is crude oil.
Unajua kuna swali lingine basic Yvonne Okwara alimuuliza, mbona KPLC, mbona stima hiyo shida imepotea? Why should they always wanapoteza stima? Akasema hata yeye ajui, yeye probably wanafanya. You are a whole minister. Bana, you need to have information.
Lakini mimi nilibamba ni hiyo ya oil. Ati and what type of oil? Hata mpaka hivyo akajaribu kumpatia variety. Oh, there is this and there is this and there is that. Which one is this?
And you see,
I remember this is quality oil. This is quality oil.
And you see, aliturn kuwa circus, and you can imagine if that is the quality of advisors. Unajua, by the way, being a president, mtu mwenye ameka mtu mwenye appoint kama CS ana acting as an advisor, ana acting kukupatia direction, by the way, hii part na hii part kuna problem, because hao ndo wanakwanga policy makers for their specific ministry, respective ministries.
Yeah, sure.
Kuanzia na PS, PS ana advice because PS purely wanakwanga technocrats.
In fact, custodian of those policies, yeah.
Yes, CS inakwanga kidogo political, unaona? So you can appoint based on interest, but ni watu wenye wanafaa kuwa professional.
They're supposed to be technocrats, eh?
Okay, technocrat inakwanga purely someone mwenye amepractice hiyo field.
Why don't we get the same for the PS?
But professional inakwanga ni mtu mwenyewe, unajua, a CS inakwanga ni slightly political, slightly administrative.
Yeah, no, you're a political appointee, yes, but
Thank you. And being professional means kwamba at least you have the basics of running things. That is being professional, meaning that wewe hauko naive totally, ni mtu mwenye at least uko na the minimum academic knowledge ya if you're told by the 1 plus 1 hautasema 11, 1 plus 1 ni 2, so utabaki fala. Wewe at least beyond wewe compared na the common mwananchi mwenye ana expect umpatie service, unaweza argue cause unaweza interpret, unaweza analyze information. PS anaweza kuambia we need this decision, and you can rationalize, uangalie by the decision inakaa poa to make. Unaona, there are people like, the reason why I normally praise Uhuru Muigai Kenyatta ni because Matiang'i was not, wakati alimpatia docket fulani kama ICT, Matiang'i si mtu mwenye alikuwa na background ya tech, IT.
Yeah, but it's a performer, man.
But Matiang'i was a professional.
It's a doer.
Matiang'i is the guy mwenye aliambia Wakenya by the January nazima TV. Kama huko digital lazima. Wakenya wasema nani?
Yeah, and the media even protested.
Nani? Then Then Matiang'i all of a sudden akazima.
Ka switch off.
Then Wakenya wakaswitch. Wakenya, and by the way, mimi when William Ruto alisema Kenyans need a dictator, it is true, but me I always say it should not be William Ruto. We need another dictator, but si Ruto. Another dictator. Dictator mwenye ako na goodwill na ni benevolent. Matiang'i is a benevolent dictator. Wakati aliyesema atazima, Wakenya wasema hey, amezima eh. Then Kenyans never went to the street. How comes wakati Matiang'i alisema ndazima TV na iende digital, Wakenya hawakwenda kwa street? Because to some extent wali agree, na by the way jamaa ametuambia ukweli. Then all of a sudden gradually we adapted. Then tukapata by the way this is a good life. Digital space ndio imezaa TikTok, imezaa nini, imezaa hata hii podcast, imezaa everything.
Yeah, bado tungekuwa kwa analog bado tukijaribu
Imetupatia, you can imagine analog sasa tuna switch.
TV iko na kakisogo hivi bado
Watu tungejuaje saa hii hata idea invention ya ma smartphone, invention ya all these things yenye tunaenjoy saa hii, AI actually digital, Matiang'i alipave way kwa hata vile sasa Wakenya wameanza kuembrace AI in all aspects. Unapata kuna na tena sasa quarantine ingekuja ikafanya ati working from home. Sasa ndo wasee wakakuwa more creative that unaweza
Bana, kuna magroups mingi na zilikam zikamekiwa during that time.
wasee wakaingia sasa purely tech, na hiyo ndio the world we are actually. So you see, Matiang'i alimekuwa, and me husemanga a good leader is one who's brave enough to make a decision, even though hiyo decision unajua by then it will not be a popular decision, but towards the end wasee wanaangalia wanasema huyu jamaa alituokoa, because yenyewe Matiang'i to transit from analog to digital aliokoa nchi.
Yeah, sure. Sometimes you can even make a bad one, but
Sasa hivi to mob hata medical nini zinatumia AI because tuli embrace na akatu prepare. Sasa hivi tunaanza Wakenya wengi, actually nearly 60% of young people, hata 70 wako tech savvy, ni watu wenye wako technology oriented, na hiyo ndio kitu yenye tuko sahi. So to me I will say kwamba we need a leader, number one, who's goodwill, and then a leader who knows how to manage. You don't need to micromanage, but ni mtu mwenye anaweza peana oversight. So as a good leader, be a person who's able to create institutions zitarun, institutions zitakupatia leeway.
Zina tu peke yake.
Uhuru alikuwa nalala akisikia tu ka problem, Matiang'i kumepenaje? Matiang'i anamwambia mzee, usilie, wewe lala tu, niko rada, niko rada.
Bado wewe tulia.
Uhuru anarudi analala. Wakenya anasema nini? Ilifika haya, rudi angalia health. Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe is not a professional doctor. Actually, he's not a practicing doctor.
But he listens to the professionals.
Ni Mutahi Kagwe ni mtu mwenye amesomea mambo ya international relations. Actually amesomea kama mimi communication na hizo vitu za management na sales hizo. Hizo zote zinakuanga the same, ni katu the same, zote za mambo za communication. But see, ameenda into a medical field na he's able to make decisions na akaokoa lives during corona.
Yeah, that is true.
Because Dr. Amoth mwenye alikuwa hapo chini alikuwa na act as a PS, na Dr. Amoth angekuja from a technical aspect as a technocrat na anamwambia on this, fanya hivi. Sasa kazi yenye tu Mutahi Kagwe alikuwa anafanya ni kucommunicate, anakuja na yeye, and that is what I say a professional. A professional ni mtu mwenyewe even if you're communicated something that is very complex, unaweza idisseminate ikuje rahisi na uipeane kwa mwananchi, na huu technocrat amekaa mbele. Ilikuwa inafika place Wakenya wanauliza Mutahi Kagwe, sasa juu umetuambia quarantine, ni dawa gani tukunywe? Anasonga, anaita
Anaita professional kama an explain.
na huyo sasa and that is how a professional it works.
By the way, exactly. That is
Unajua your place and unajua kupeana place ya mwingine, and walikuwa na vipoa to a point, kulikuwa na hiyo synergy. Hiyo time ilienda smoothly na hatuku lose lives nyingi compared na nchi zingine zenye zili ignore ama wako na hiyo professional aspect.
Exactly.
And at that time Uhuru aliapia mara ngapi kupeana press? Rarely. It was Mutahi Kagwe and Dr. Amoth.
In fact, I became so famous.
My friend, we imagine William Ruto corona ikam, atakuwa anapeana quarantine daily.
Eh? Aya ndiye angekuwa anapeana press conference.
Yes, sir. Breaking news, William Ruto daily anapeana brief daily daily, hata probably enda atakuwa ana polisi wa Kenya vile watavaa mask.
Hata angekuwa na pre kuingiza kitu kwa mapua na kwa wewe ana test.
Aye, kesho William Ruto angekuwa day because yeye sasa akona, I think mi husema akona ako ka issue, anataka kuonekana so much to a point yenyewe sasa amekuwa ni kama wase wamemchukulia ni kama ka caricature, unaweza joke na yeye.
Yeah, sure.
William Ruto ni mtu mwenye yani ukimwona kati unaweza joke, unaona ni joke, lakini mtu kama Uhuru time ya corona ulikuwa unamuona once na ukimwona unaona hapa ni kunoma, ana communicate something serious, but really hata issue ya security, when Matiang'i was given internal security, though people blame him, but me I always say Matiang'i compare na how vile me I really admired vile alihandle internal security, apart from maandamano, issues za crime.
Yeah, sure.
My friend, sahii mambo ya goons hainge happen under Matiang'i, goons working with policemen, goons wange happen.
Yeah. Yeah, sure. That is true.
Matiang'i kuna wakati yenye kuna ng'ombe fulani, mi hita ng'ombe deliberately, anaitwa Malala.
Malala na Rashid Echesa walikuwa Kakamega huko kwetu Western, wameita goons ati wakatekati wasi kuingiza fear.
Malala bana.
Matiang'i na ni sitting MPs.
Yes.
Bana, Matiang'i alituma makarao. I remember Malala akichukuliwa kio Kisumu au hoteli fulani, akabebwa na ma-DCI mpaka Nairobi. Anaambiwa hata kama ni MP, chenye unafanya ni makosa, and immediately huyu goons walipotea. So to me Kenya sahi
So alikuwa kama Michuki.
And to me, I really admire Matiang'i because he's a decision maker. Ni mtu mwenye ni mtu ako hapo very aggressive but for the right reason. But sasa imagine Murkomen. Murkomen hata goons wanatembea nani, hata atokei, yeye tu ako mara umuone sasa sherehe zake anaongoja kuchapa tu TikTok. But William Ruto, number one, the kind of people he has appointed in office, jokers purely. None of those ministers is a performer.
Was there no any other means of appreciating Murkomen for standing with him except just giving? Because if you give him such a sensitive position, by the way, huyu jamaa bana, si angetafuta tu venye anaweza mshukuru tu na njia ingine tu poa tu yani.
And you see, mimi husema problem kubwa ya William Ruto, problem kubwa inaanzia na William Ruto. Nitacompare William Ruto na Uhuru. Uhuru, one thing I really admired Uhuru, Uhuru understood the difference between friends and work.
Absolutely.
William Ruto does not understand the difference between friends and work. William Ruto ni ule mse mwenyewe atakuwa point, ataleta ubeshe kwa kazi. Duale ndio alisimama na yeye, but Duale is incompetent for the numerous ministries amepatiwa, but because ni beshe,
Hii ni arrogant.
Heri ya kufuna Duale hata senye anafanya makosa. Uhuru, my friend, hakuwa na iko beshe. Uhuru alikuwa na mabeshe wengi, but ikifika saa ya kazi anajua by the way hii ni nchi. Na by the way, not once or twice William nani Uhuru angesema kama wewe ni beshe nitafute wakati kazi imeisha tukunywe.
Yeah, tuchape story zetu, mariba zetu.
Na by the way, sisi Uhuru angegonga tei, angeenda chape sherehe zake, hata ba ameweka State House. Baada ya job anawaambia kujeni, na ni mtu mwenye free sana, kama tuchape sherehe. Lakini saa ya kazi kaa ile joke yenye alikuwa na share juzi ati kuna jamaa mwenye alikam among mabeshe zake wakati wa corona, wamechapa tusherehe kauji kenye wanakunywanga kauji pale State House. Wamekaa wamechapa kauji, wamechapa kauji, wamechapa kauji wewe. Na saa hiyo Uhuru anakumbuka time ya quarantine alishapeana. Huku Matiang'i ameshasema time ya quarantine imefika. Time fulani usipite kwa street. Jamaa amechapa kauji juu anajua kona kauji kamemwingia akasema hey, baadaye si wamemaliza sherehe. Si unajua Uhuru yeye ako kwake. Yeye haezi ya maezeta yako kwake. Sasa huyu jamaa anaenda home. Alifanya nini? Ati ameshikwa na makarao. Na Uhuru akasema alikuwa na audacity. Fala anachukua simu ati anapiga Uhuru. Ati ni aje hapo nimeshikwa. Na anamwambia bro, si wewe ulijua quarantine iko. Sasa jamaa anauliza, bro, wewe si ndio president? Anamwambia tu. Sasa mimi juu niko na president nivunje sheria. You see how Uhuru alikuwa anajua kudifferentiate kazi na ubeshe.
Ubeshte
William Ruto ati beshe ameshikwa Duale 11 billion, ngori nani tuvunje mwenye
Because kama ile hiyo time ya Gen Z na Murkomen ametolewa kwa ofisi, venye tu wame break hiyo nini, mimi nilifeel hopes kidogo kuangalia pale ya nini hiyo formation ya cabinet, the same things bana.
And you see hapo ndo problem.
That's arrogance, eh?
Okay, arrogance number one. Number two, William Ruto anakuanga na kale ka personality. Sio na wale sijui tutawaita God syndrome ama nini. Ni mse mwenyewe ako na ile pride ya kwamba inaitwa ni macho man. Wale wase wenye ni ngumu kuwa flexible. Kuna ugumu mwingine, pride yake inaonyesha niki make decision wase wati.
Stiff. Farao. Farao kabisa bana.
Miguna ndo anaitanga demagogues. Wala senye lazima umpi aki make decisions hivi na hiyo example nimeiona North Korea. Kuna fala fulani North Korea anaitwa Kim Jong Un.
Hey, North Korea ni mbaya bana. Kim Jong Un.
Kim Jong Un sasa ndo ameenda excess, na by the way hata William Ruto akienda tuta anaweza tupeleke hiyo extension because Kim Jong Un hata akinyoa pang, akinyoa fade, we mwananchi unyoe.
Hata buda yake Kim Jong Il,
Siku ile ana mourn. Siku ile ana mourn, nchi mzima ina mourn. Unaona sasa amemake nchi kaka ya ujinga.
Bana.
Unaona? And William Ruto anaweza enda to that extent because mimi husema dictators hawananga mwisho. Ikifika place yenye umeenda to the extreme, wanaendanga mpaka wanaenda na warudingi nyuma. And that's what the problem comes in.
Unajua Kim Jong Un aliua bro yake kwa sababu hiyo dissent tu.
Mimi nilisikia hiyo story bro. Na mimi hapo ndo maana nasema kwa saa hii Kenya place tumefika, we need a democracy, tuna need space yenyewe.
Aliua bro.
We just need a leader who's a manager and a leader who's an entrepreneur. Presidency na ugavana zina needingi people who are managers and entrepreneurs. Pale penye zina need legislatures na hawa watu wengine vipindi ndio inataka MP na Senate, hizo ni policy making. But president na governor ni entrepreneur na manager, mtu mwenye anajua kumanage. Unaona vile Irungu Kang'ata ameattract all billionaires wa Murang'a akaweka kwa meza.
Akamwambia ni aje, niko na hii concept, mtafund to what extent na county ifund. Saa hii Irungu Kang'ata, ile SHA yenye iko Murang'a, by the way, to be sincere, wala wasio wanalipa free to a point yenye watu wa Central yenye wako Kiambu, hizi kaunti zingine za Central, inabidi waende Murang'a kupata treatment ya health, na ile ni ya kaunti yenye Irungu Kang'ata ameweka. Kenyatta National Hospital, saa hiyo Duale ako vipindi kwa TV.
Na hata huko kwa hiyo vipindi anaongea mbaya.
Hapo ndo place problem inatokea.
Hata unamuuliza maswali unasikia anakurushia.
Hapo ndo place problem inatokea. So to me, mi ndasema number one, mimi William Ruto ameachieve much as a politician. Hapo ndo place nampatia tick, 'cause ever since William Ruto asimame hajaianguka.
Hajaianguka anywhere.
But William Ruto is very poor as a manager and very poor as a performer. He's not a good manager, but he's more of a politician, because hakuna siku yenye even as an MP, wewe niambie ni nini as an MP aliachieve? Zero. Ni nini aliachieve as a minister? Zero. Ni nini aliachieve as a deputy president? Zero. Ni nini ameachieve sahi as a president? Hata mpaka sahi tunamlia.
Bana, bana, sasa kama nyuma bana.
So as a manager, As a manager is a non-performer, but as a politician, I would prefer William Ruto.
To be a kingmaker.
Umemaliza.
Bas. Lakini sasa unacheki William Ruto during this time when ilikuwa ni farasi wawili, yeye pamoja na baba. Mimi personally, okay, sasa sema sikumpigia kura, even though sikumpigia, I knew that at least for the first time we have two people who have energy and either of them can actually steer the country to the right direction, because look, ukisikia hiyo story ya nini ya afford, as in story ya bottom up ina make sense. Ukisikia baba naye pia huko anasema sijui thao sita, hey, zina make sense, eh? Noma sasa ni bana Ruto ametake na akaenda sasa sijui ameenda side gani bana.
Mimi ile kitu iko, one thing, politicians washa master mindset ya Wakenya. Unakuja unawachapia kipindi, then bora tu upate chenye unataka. Ukishapata chenye unataka, hiyo story ingine ni lawama baadaye.
Siku tu ya swearing in hivi.
William Ruto, And by the way, that is the mentality of many politicians.
Bana, malevu.
Washa make kwamba ikifika kwa hizo positions, Wakenya tu wanataka wachape kipindi moja, bora tu uko na tupancha ama thao unawapatia, ukishamaliza kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Hatujaipata leader, ni very few leaders wenye wanaingianga pale na to be sincere, chenye wali promise wana commit. So to me ile kitu tu iko ni we need leaders wenye ni patriots. By the way, one thing I've learned, for you to be a leader, and hiyo ndio kitu yenye mimi nasema siku nenda kwa president, bana, ndio ukuwe kiongozi kuanzia MCA, you need to be a patriot. Na you will need to culture it kwa Kenya kwamba number one, wewe to prove how are you a patriot in this country ndio ukuwe MCA, how are you a patriot ndio ukuwe MP, how are you a patriot ndio ukuwe senator, how are you a patriot ndio ukuwe governor, how are you a patriot ndio hata uvie for nini, then tuonyeshe wewe ndio ukuwe MCA ni nini umefanya, ni nini umechampion, rhetoric zako zimekuaje. From there ndio tutakuwa tunaangalia conviction, but mpaka saa hii.
Hasa msee kaa Sifuna, unacheki hiyo sasa ni voice ya maboys, eh? Ukiangalia Sifuna tu vizuri, unaona anzaleta hiyo hope ama?
Sifuna is good because he has been consistent ever since baba akue, kabla baba adedi. Sifuna amekuwa consistent na kubonga stori za wananchi. I can remember very well hata before Gen Z, Sifuna ndo alikuwa among the people wenye walikuwa wanatembea na baba wakati wa sufuria kwa kichwa. Na alikuwa very vocal kwa vitu za baba. So ukikumbuka very well, yeye ndo alikuwa anavaa kofia hata mpaka alishikwa at some point na wakiona kina Wandayi. Then after that akakuja gradually towards Gen Z. Tena again wakati wa Gen Z. Sifuna was among the people hata hiyo time, hata si ati alikuwa hivi, ati alikuwa na national status hivi vile amekuwa. Hiyo time nakumbuka hata Gen Z wakiingia parliament, Sifuna stood between a police nini, police gun na young people.
Bana, na maGen Z.
Na nawaomba, by the way, msishoot wasee, ni watu wetu, msiwashoot. And actually reach a point hata ungeona Sifuna ni kama alikuwa anaenda kwa emotional because alikuwa anawaambia mnauawa watu ya nini? Mpaka hiyo video ukiangalia,
Alafu jue hapo hivyo yeye hakuwa na expected hata kuna kamera inamwangalia. Ukiangalia mtu mwenye alishoot hiyo video.
But yeye aliingia tu katikati na akamwambia, "Bro, mnaua watu wetu ya nini?"
Bana.
And you could see it Sifuna akiongea.
You can see the pain that he had, eh?
So mimi Sifuna, and you see, that is how when you say you need to test someone as a patriot, mi husema when such kind of incident na situations zinaoccur, leaders are seen. Unajua kiongozi si ati unaenda, mi husema being a leader huendangi shule kufundishwa. Being a leader iko ndani, inafaa kuja innate, inafaa kuwa ndani yako.
Ni kitu ulizaliwa nayo. So
Then now the podium amplifies it, eh?
Inakuwa ndani yako. So it's only a situation ndo ita unveil, by the way, kumbe msee alikuwa kama kiongozi. Na hiyo situation pia zingine ni Mungu hupanga. Unaona? Juu ya Gen Z hakuna mtu alikuwa amejua itawahi happen. Ilikuja tu ikatokea. Then the few leaders wenye walisimama nao ndo mpaka saa hii, one of them being Sifuna na kina Babu Owino. Wamekuwa very consistent.
Alafu hiyo unachekia amevutwa tu job hivi. Kidogo bana statistics kidogo sasa hata tuongelee story ya senator tena.
And to me, let me not lie to you, any person mwenye, and I've realized this, any person mwenye William Ruto ana cross na yeye under this administration, because Kenyans wamefika to a point yenye anyone mwenye anapinga Ruto is their friend. So any person mwenye William Ruto anaguza sasa, yani William Ruto should learn kwamba aache ku create more enemies unnecessarily. Cause kuinfluence ODM, because I believe hii ilitoka kwa ODM, because I remember ODM walikuwa wamekutana Coast na the NEC na wakaagree Sifuna atolewi, walikuwa wamesema watamretain. Then all of a sudden I understand kwamba sijui waliitwa ama walipigiwa simu, kuna status or whatever happened.
Kwa summons, wakaambiwa sitaki kusikia mchezo.
Kidogo tu kidogo tu nasikia Sifuna has been replaced with na someone else. Kumbe hakujua. And the same same way mwenye aliinform William Ruto impeach Gachagua alishikwa miguu, because sasa immediately Gachagua alienda juu.
Ah, wao alimdanganya bana. Ah, alimdanganya.
So the same way na Sifuna.
Alafu unajua kuna venye Gachagua venye alikuwa impeached, alikanga tu hivi tu chini ya maji even during that process, anakaa ni kama jielewi ajielewi. Wacha impeachment iishe bana. After impeachment imeisha tu hivi, jamaa kachukua ammunition.
Mimi ile kitu iko, unajua, towards 2027 Kenyans are looking for a face of Raila Amolo Odinga.
Ay, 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 ay.
Why am I saying a face of Raila Amolo Odinga? Because apart from hii Gen Z maandamano, before Gen Z Raila alikuwa anaonekana as a face where wananchi wangetegemea, wangerely on kuwaongelelea. So after Raila's death, Wakenya wanauliza, unajua this 2027 will be the first election yenye Wakenya wanaenda bila the Raila factor.
Ah, yeah, sure.
Hii ndio itakuwa the first election Wakenya wanaenda tu pale bila the Raila factor. Yani huyu jamaa ameshape politics ya Kenya to a point yenye hasa 2027 Wakenya wanaenda, okay, hakuna Raila na Raila atuambie na wako upande gani, so tuendeni tupigie by our own.
I think even myself since I started voting.
But kuna kitu yenye Raila ameweka, ameculture Wakenya kwamba by the way, pali penye hakuna haki huku ndo place Wakenya watakangi kwenda. Sasa wanataka kwenda place kuna na advantage yenye tuko nayo ni kwamba saa hii pali penye kuna haki na hakuna haki ni kama black and white.
Kuna haki, yeah. Black and white tunaiona tu.
So you can tell pale kuna hope, pale hakuna hope. So to us already tushajua ile side yenye tutam iko huko hakuna hope. Singapore ni kipindi. Sasa hii side nyingine huku kuna hope, ndo I think tunaweza sema kana. So at the end of the day, by the way, it is very obvious. And to me, any person who mwenye atajiendear to that was that perception, ndio Wakenya watampenda. And one of them who has been very consistent ni Sifuna, kina Babu Owino, kuna Caleb Amisi, the few of them.
Sifuna, yeah. Kina Babu Owino.
And gradually, I'm 100% sure even what emboldened, because mi husema leadership is also, you also encourage others. Kuna watu wengine ndio maybe probably wamejificha ficha, but towards the end, mimi you need all for you to fight this cause. Sometimes for you to achieve, you also need the idiots. Wale wenye wamejificha ndio mafala. Kujeni tu. Kujeni. Bora sauti ija. Kelele tukae wengi. Bora tu sauti.
Tuko wengi. Lakini hao bana hao mafala wanaweza kuja.
So tunajua ni mafala, lakini kujeni tu mjazilie mbogi ndio wasewaje tuko wengi. Juu hii kelele inafaa kuwa nyingi ndio iconvince. By the way, mse aende. Juu shida ni si ati tuna ati ni kutoa tu regime, ni decisions zenye ana make hazitusaidii.
Yeah, sure. So wewe unaona Sifuna ni kana anaweza tupatia an Obama moment, si ndio? Unasikia ati "I accept your nomination to be the president."
Sifuna, what Sifuna can do, Sifuna si ati atatupatia na Obama moment, but Sifuna can give us a Ibrahim Traore moment. Ibrahim Traore, because
That's a coup. Si yule aliingia through a coup.
you see, we are not talking about a military coup. We are also not talking about a political coup, but we are more vouching for an economical coup. I don't know if it makes sense.
Ah, I understand, I understand what you're saying.
Because tuko in a cage where our economy is not functioning. We need someone mwenye anaweza bulldoze. Bana pesa haiwezi kuwa bana, tunaongelelea billions. Yani Kenyans tumefika point yenyewe sasa billions hazitushu, tunangoja nani amenyorosha trillion. Tusikie tu, kwanza, trilioni 1, basi. Sasa hii ukisikia 2 billion, na hiyo tumezoea.
Unafikiri ako intolerance to corruption huyu jamaa?
11 billion, hiyo tumezoea.
Sijui how many billion nayo tumezoea. So siku ile mtasikia trillion, 1 trillion per day, ndo tunaona, bro, 1 trillion. Huo nani ndo Wakenya wanachangamu? But you do not know kwamba bilioni 1 inaweza affect. Kuna mzee mwenye alikuwa anasema, I think hata inakwanga wase upenda kutumia hii saying kwamba 1 billion ukitumia, I don't know, ni ya 100,000 per day or how many thousand per day, inaweza enda mpaka 27 years. Meaning kuna mtu mwenye ukiona 1 billion, hey my friend, unaweza kaa nearly a half of your years haujai hustle. So na unakula fiti.
Na unakula fiti na Opulence kabisa na
So to me my argument is if 2 billion, 11 billion, sahii ya Talanta ati wali inflate 11 billion imelost. Health 11 billion. Unakuja kwa education sijui ni how many billions. Unakuja wapi? And Kenyans are not reacting to it because to me normalize. So we need an economical coup. Not a military coup, not a political coup, but an economical coup. Someone who can bulldoze, avunje hiyo bracket ya by the hapana, hii kitu si poa. We need someone who has that conviction. Na Sifuna akona the right rhetoric. Though usema wala wase wengi wenye wamekuwa kibwanja, wala wase wamekuwa kibonga wengi back then, na tumeona kama design ya Sifuna wameingia to positions of governance na wakatu disappoint. One of them being Sakaja. Sakaja alikuwa the best senator. Missed. Mutula Kilonzo Junior alikuwa the best senator. Missed.
Oh, yeah.
Orengo, James Orengo alikuwa the best senator. So to me, sometimes I always say great debaters are never good managers. Watu wenye huanga wanajua kubanja, na mimi hupenda kubanja. Sasa simaanisha ati nikisimama. Wapendwa, nikisimama siwezi waangusha. Bali sasa ni reality. And to me naibonga because hata mimi naweza kujireflect, naweza kujiangalia internally jo, nisikuwe na banja tena.
Ah, buda wewe unaweza tuangusha wewe. Wewe unabanja wewe unaona.
Nisifike huko mbele niwaangushe though, but it is something yenye nimeobserve na imetokea kwamba people who are great debaters sometimes they're not good managers. A good example pia enda US, Obama was one of the best orators, alikuwa among the best debaters.
I think he did a good job.
But angalia administration ya Obama economically na uangalie Trump ya first term. Trump alimake good great policies. I think Trump alipenye tu imemletea shida ni issue ya racism. But in terms of economical management compared to Obama by then, decisions zake zilikuwa sound. Na again also Trump ujinga yake ni because ameingia kwa vitu za war sana. Hapo ndo place problem imeingilia. But toa Trump kwa war, because Trump is an entrepreneur, ni mfanye biashara. Yeye anaangalia tutamekaje do. Unaona, yeye anaangalia concept ya do. And watu kama hao, unajua president anafaa kuwa na entrepreneur. Unakaa chini unaona ndamekiaje hao wananchi wa make do. Uhuru alikuwa anatoboa, Uhuru wa Kenya wangeienda mpaka parliament wanaandamana because Uhuru alikuwa mfanyi biashara, alikuwa anakaa chini anasema corona do imeisha, kado kameisha, atashika tu simu.
Yeah, alikuwa anajua venye ana balance the books eh. Natafuta pesa ya chama hapa.
Mokoro weko ni aje, hebu niekelee katrilioni kadhaa ma bilioni kadhaa kwa economy najua vile itarudi.
Bana ina circulate.
Au unajua kuna kitu inaitwa economics of scale where hata kama unatengeneza shilingi shilingi, but because umeinvest more itarudi yote, unaona? So hao wale wenye angepigia hata mwangi wa Equity, ni aje poa, hii doa iko hivi, hebu niwekee kaka subsidy hapo, alafu utarudishana hivi na hii. Uhuru alikuwa msee mwenye anajua kuchapa deal na pesa ita circulate kwa mfuko za Wakenya. Ruto kaimwadhani Ruto manze.
Bana. Amefunga hiyo.
Ruto yaje Murkomen amebeba bilioni ziko sijui wameenda Dubai kufungua hoteli.
Bana.
Kidogo nasikia ji. Yaani hawa see hakuna biashara. Mtu amechukua pesa yote amepeleka wapi? Abroad. Sasa unauliza mkipeleka abroad hiyo pesa inatumika huko. Si basi muibe na muinvest huko. Kuna tu kitu moja Nyambadi aliongea yenye make sense kwamba hata kama unaiba basi iba na invest Kenya, hiyo pesa itakuwa. And hapo ndo place ngwapenda Uhuru.
Circulate around.
Uhuru ali make sure amegonga maziwa zote za Mount Kenya. Zote. But haku change jina. Tuzo ilibaki Tuzo Ilara. Wewe unaenda kwa shop unasema ya Uhuru ni Brookside, sitaki kunywa hiyo. Unaenda kwa Ilara kumbe ni yake.
Ah, hiyo tu bado the same pocket.
Umetoka umeenda kwa Tuzo ya Ilara ni yake, nimeenda kwa Tuzo ni yake. Umetoka umesema na sitaki hizi zote, nimeenda kwa wazungu Delamere ni yake.
Yake tena.
So mimi hata nikushow Uhuru alikuwa anajua kuchapa biashara.
Bado useme umeabstain ukunywe maziwa.
So utapata tena again ame maintain hao staff. Pahali penye aliwapata ma wame maintain na amesort ma director. So hata mcomplain juu hakuna mtu aliyekuja kwa media amecomplain. But the beauty is pesa ina circulate. Unaona? Ruto manze, umesikia sijui amegonga hii Kidogo amegonga hii, kidogo alafu ameachia watu wake wanakula everywhere. Yani hawa say greed yao imefika to a point yenye na wa invest kitu ya maana, and that's where the problem comes in.
Yeah, bana.
So to me, mi nasema jo, ikifika kwa upande ya ukisema ati Sifuna can he bring an Obama moment?
Akina Sudi, akina nani, yeah.
You see, Obama moment ilikam na "Yes we can."
Yes we can, yeah.
Sasa hii hatutaki hope. Bana, hataki hope, we need a performer.
Unataka mtu anachapa mboka yani, eh?
Tunataka mseja. Unajua vile Matiang'i, mi by the way I really admire Matiang'i. Matiang'i alikuwa anakwambia, "My friend, kesho nisiwapate hivi."
So unadhani maybe Sifuna akuwe Rezo, alafu atafute Matiang'i akuwe mtu wake wa
To me, I wouldn't want Sifuna kuwa president, to be sincere. Pali yuko na muomba sana. Baba, hiyo ofisi uendange na kierere.
Mimi nataka huyu jamaa ndo akuwe Rezo bana.
To me, Sifuna, you are good, you ume excite wananchi, but me ndasemanga differentiate between euphoria and reality. Not because ati utakuwa passing cloud, but because you need to understand the responsibility ahead. Raila took time to understand the responsibility ahead, and that's why I survived.
But he tried when he was very young as well.
And you need to understand one thing. When Raila tried, there is a reason why he never tried again 2002. Ilibidi aseme Kibaki tosha because he understood the responsibility ahead.
The duty ilikuwa ni kutoa kwanza huyu tyrant.
Ilibidi the duty, he understood kwamba by the way, let me remove this tyrant, number one. Number two, let me observe na nijibuild. Na capacity kuji na do, capacity na kampia na experience na understanding. Sifuna needs the right understanding to run 50 million Kenyans. My friend, tunapenda Sifuna with all our hearts.
Sana.
But Sifuna skuli atatangazwa His Excellency the President Edwin Watenya Sifuna. One year after, Sifuna must go.
Atachange hapo.
Sifuna must go. Sifuna must go because number one, decisions zenye ana make. And not because that tuna Sifuna atakuwa ameturn greedy. Ni I see a reality kwamba anaingia pale in an environment yenye experience haelewi.
Systems zenyewe ziko
So to me ninge advise Sifuna, mtoto wetu Watenya, and as a deputy president. A deputy president, you're more as an advisor, as a PA to the president. Enda pale.
Na so watamuimpeach tu labda.
Kindiki sahii, Kindiki ile kitu tu anafaa kufanya tu ni kumaintain soprano. Chapa tu. Hana responsibility.
Fire si fire.
Wewe hata unataka kuuliza ati sahii education ifanye, utauliza Kindiki nini?
Pamoja.
Ati sahii ati 11 billion na Talanta 7 utauliza Kindiki nini? Yeye yuko tu anifani noma si noma. Wewe Goliath. Wewe Goliath wewe. Wewe Goliath.
Oh, itakuwa.
Leo ndo kitu yenye Kindiki anafaa. Wewe kumbuka wakati William Ruto alikuwa deputy president, Eurobond ilikuwa inapotea, nini ilikuwa inapotea. But hakuna mtu alikuwa anauliza William Ruto. Actually it turned out to become an angel. Ni sasa ndo tunakumbuka baada ya kuona hii mess ati William Ruto alikuwa deputy president. Sasa alikuwa anakaa. Sasa ndo tulikuwa tunakumbuka yeye bana Uhuru unaita Eurobond.
Bana, upeleka atukumbuke.
NYS imepotea. Corona si Kemsa, pesa ya corona imepotea. Hakuna pahali Ruto angeulizwa swali, it was William Ruto, it was Uhuru Muigai Kenyatta. So Sifuna, endea as a deputy president and looking at how your character is and your personality na vile umekuwa ukibehave, you can act as a good advisor to whoever you'll be assigned as the president to you.
But sasa sisi anasema anaambia mtu ukweli, si hata watamchuja mapema basi.
No, you see, uzuri ya kuwa deputy president lazima upitie process ya impeachment. So wewe niulize, if Sifuna is saying the right thing, wewe unadhani wa pale MPs wakijua wananchi wako nyuma ya Sifuna wata risk? Hata huyo president ataimpeachiwa na si kupitia parliament, wananchi wataenda kwa street ya Sifuna.
Vote of no confidence. Yeah.
So Sifuna, ingia pale, maintain, maintain, maintain 5 good years. Ukishaona umeshakoma, umeshajua bedroom ni ile, kitchen, vyombo zinaoshwanga zinawekwa pale nini, umeshaelewa hii kitu inaitwa deep state because it is a reality.
In fact, maybe the political networks, shuttle diplomacy.
It is not in the constitution. Deep state hakuna kwa constitution, but it is a reality, ina exist.
It's a reality. Yeah.
So ndo pale pale ukishaelewa huu ndo sura ya deep state na nini na nini na nini na nini, 5 years after, launch your presidential campaign, will give you the presidency. Yes.
It has been a good moment. Mark, shukran sana. Our viewers, remember to subscribe. See you on the next one.